E bana, pia kuna namba fulani ya marapa wa kike wanaofanya vizuri sasa hivi Bongo Tanzania kwenye kipindi hiki, lakini siwezi kusema ni wakubwa kulinganisha na idadi ya marapa wa kiume na vitu kama hivyo. Unaweza kusema kuwa ni idadi ya fresh rappers wa kike wanaofanya poa sana kwenye game. Kwa haraka haraka nikiwa mention, unaweza kumzungumzia mtu kama Pinky, yupo fresh au vipi? Chemical yuko, Tammy The Baddest yupo, Stosh na pia yupo Rosa Ree, na pia kuna hip hop queens wa Bongo Flava nazungumzia kama Legends, kuna Witnesz, Zay B, Sister P. Nay wa Mitego kama Kawis amepiga story na 255 na kutuchana katika listi hiyo, ni rapa yupi kwake ni bora zaidi?
Rapa wa kike ambaye namkubali kibongobongo alikuwa ni Sister P. Na ukimwacha Sister P alikuwa ni Zay B. Ndio marapa ambao mimi nilikuwa nawakubali. Wapo wanaofanya vizuri, wana rap vizuri, lakini sijawahi kuwa serious na kusema huyu ndio chaguo langu sasa, kwa sababu mimi napenda kusikia watu wakirap Kiswahili ili muziki wetu uendelee kuwa na nguvu. Kama unavyoona, wimbo wa Wapo ni wa hip hop ya Kiswahili umeenda sehemu kubwa, umevuka mipaka mingi sana duniani. Wengine hawajui hata ninachoimba, lakini nilichokizungumza, lugha ambayo nimeitumia tayari kimekuwa kikubwa. Wengi wamekuwa ni wakina Nicki Minaj. Napenda kwa sababu napenda kuona watoto wa kike wakijaribu kufanya kitu. Ila napenda wanaofanya kwa ajili ya kupata kitu fulani, kwa ajili ya nasema natamani kuona wakina Sister P wapya, wakina Zay B wapya. Natamani kuona wakina Stara Thomas wapya. Hiki ndio ambacho nakizungumza. Wapo nawasikia wakina Rosa Ree, nasikia wakina Chemical, nawasikia wakina Tammy, nawasikia wengi. Napenda wanachofanya, lakini bado sijafikia hatua ya kusema kwa sasa huyu ndio rapa wangu bora wa kike.